Moja ya video ambayo ina trend zaidi kwenye mitandao ni video ya Mwijaku DC wa Insta, chao wa maana sana, chao mmoja wa nguvu, lakini wengine wanamuita ni mhamasishaji. Januari 5 mwaka 2024 ni siku ambayo Mwijaku alikuwa na umati mkubwa zaidi wa watu, wakiwemo waandishi wa habari pamoja na wageni mbalimbali, akiwa anawaonyesha nyumba yake ambayo nyumba ni ya ghorofa. Nyumba yenyewe basi kama unavyoiona kwenye picha, Mwijaku anaingia kwenye historia ya wasanii pamoja na watangazaji wachache. Kumbuka tu Mwijaku anajihusisha na Bongo Movie hapa nyuma kabla ya kutimukia katika masuala ya utangazaji na uhamasishaji uchawa, lakini pia anaingia katika historia ya kipekee zaidi kuwa kwenye listi ya wasanii ambao wanamiliki mijengo ya kifahari na mijengo iliyokonga mioyo ya watu wengi. Mwijaku, kumbuka tu kuwa mwanzoni kabisa amefanya kazi na wasanii kadha wa kadha akiwemo Harmonize, lakini pia Diamond Platnumz. Lakini siku ya Januari 5 Mwijaku ameweza kukamata kutrendi zaidi kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa basi ameonyesha jengo lake ambalo ni la kifahari zaidi. Katika uzinduzi wa jengo hili Mwijaku alikuwa pia na mke wake, walisema wamepitia masuala mengi, wamejichanga sana katika kufikia malengo au kujenga mjengo kama walivyouona. Lakini pia huu mjengo unaingia katika historia na kulinganishwa na mijengo mbalimbali ambayo imeweza kuonyeshwa na wasanii wa Bongo Flava, Harmonize, Mbosso Khan. Lakini pia Mwijaku anaungana na wasanii kama kina Alikiba, kina Diamond Platnumz, watu ambao pia wana mijengo mizuri zaidi na zaidi. Lakini pia kumbuka, wanasema mjini hamna baba mwenye gari, lakini kuna baba mwenye nyumba. Kwa hiyo Mwijaku anakuwa mfano pia wa kipekee kwa wasanii wa Bongo Flava pamoja na wadau mbalimbali kusimamisha mijengo ya maana. Hii ni Kiswahili TV.